Jehova Mungu, nalitukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Wewe ustahilie kutukuzwa na utukuzwe, uliyetutendea yaliyo mema ya ajabu na ya kushangaza, mwezi kwa mwezi, juma kwa juma, hasa katika majira ya yote uliyoyaachilia juu yetu kwa kalenda ya kiunabii ya mwaka huu wa mdhihirisho wa utimilifu wa utukufu wa kwako wewe Kristo. Baba, tumekuona nasi hatuna cha kunung'unikia. Wewe uliyemuinua wa vichwa vyetu, umeinua vichwa vyetu. Wewe ufanyaye njia mahala pasipokuwa na mapito, umetufanyia njia. Wewe uliye jawabu la kila swali, kwa hakika umekuwa jawabu la kila swali. Wewe uliye suluhisho la kila tatizo, tumeona ukiwa jawabu la kila tatizo. Pokea sifa, shukrani na utukufu, e Mungu uishiye milele. Alasiri hii ya leo, kwa mara nyingine, gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Maisha yake yapewe kuhekimishwa kwa sauti yako, nena na moyo wake, naye apewe kuuona wema wako katika nchi ya walio hai. Kwa wewe Mungu ambaye kwako hakuna ubaguzi, uwe wewe jawabu la matumaini yake yote. Asante kwa Ijumaa hii ya mwisho katika mwaka wa 2020. Mtendee jambo atakaloishi akilikumbuka siku zote za maisha yake, kwamba katika siku kama hii ya leo wewe Mungu hukumtenga na fadhili zako. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu aliye mwaminifu kwamba amethibitisha uaminifu wake katika maisha yetu. Hii ni Ijumaa yetu ya mwisho katika mwaka huu, na kufikia Ijumaa ijayo itakuwa ni siku ya mwaka mpya. Mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tuko madhabahuni tukimngoja Mungu kwa yale majira ya pekee kabisa tunayoruhusu mwaka kuvikwa taji, tunapomngojea Mungu ili tupate kunena kwake sawasawa na Isaya 45:11. Siku ya Ijumaa ijayo, yaani ya mwaka mpya, tuko na ibada asubuhi kuanzia saa 3. Hii ni ibada tunayokuja mbele za Mungu kwa nyimbo, kwa shukrani na kwa dhabihu za kushukuru. Tumeona dunia ikinyang'anywa thamani ya mengi, tumeona maisha yakipotea, tumeona uchumi ukiporomoka na historia ya maisha ya watu kubadilika. Mengi yaliyotoweshwa na kuporomoka inaweza kugharimu mpaka miaka 30-40 kabla hayajarejeshwa mahala pake katika usoni pa nchi katika baadhi ya maeneo. Wakati tukiwa tunashuhudia haya yakiwa yanatokea usoni pa nchi, Mungu alikwisha kunena nasi mapema kabisa katika majira kama haya mwaka jana kwamba mwaka huu utakuwa umejawa na ajabu nyingi zilizo mbaya na ajabu nyingi zilizo nzuri. Ndivyo katika moja ya siku nimenena madhabahuni, tukinena ajabu mbaya ya korona, kitu ambacho kimetaabisha na kutatanisha dunia, ugonjwa ambao chochote unaweza kukiponya. Yaani mtu anayekunywa tangawizi, mtu anayefanya hiki na kile anaweza kupona, na sijui hydrochloroquine inaweza kuponya, na bado unakuwa ni ugonjwa usioweza kutibika na kuponywa na chochote. Hii inaanza kukuambia ya kwamba Mungu huweza kuruhusu fahamu za wanadamu kuchanganyikiwa ili wafike mahala kujiuliza maswali yaliyo sahihi kwamba wanamhitaji Mungu. Nasi hatutafanya makosa kabisa ya kudhani ya kwamba tunaweza kuuendea mwaka bila ya maelekezo ya Mungu, bila ya sauti ya Mungu kuwa wazi.
Hiki ndicho Mungu anachonituma kunena nawe alasiri hii ya leo. Ikiwa wewe unanisikiliza kupitia Wapo Radio, wataarifu watu wawili watatu kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani saa hii na Wapo Radio, nawe utakuwa tayari kabisa kumpa mtu zawadi yenye matokeo ya milele. Na wewe ambaye unafuatilia kupitia social media, ikiwa ni kwa Hebron Media kwa YouTube au kwa ENCCMjiWaBwana kwa Facebook, tafadhali washirikishe wengine. Share, comment, subscribe. Hakikisha ya kwamba jambo unalolitenda linakuwa na faida kwa maisha ya wengine, maana hii ndiyo jumla ya yote yampasayo mwanadamu anayebeba hatima iliyo bora, mtu atakayetenda mambo ya kukumbukwa kwa wema kwa ajili ya wengine. Mungu ananituma kunena nawe nini alasiri hii ya leo? Anasema unahitaji kuongozwa kiungu. You need divine direction. Unahitaji. Unahitaji. Huwa kuna misemo iliyo rahisi yenye kutofautisha uzito wa mahitaji na matakwa ya watu. Kuna mambo unayoweza kuwa unayataka lakini yakawa si ya muhimu kama ukiwa umeyakosa. Ni kama vile kusema unaweza kuishi katika nyumba kukiwa hakuna umeme, lakini kwa hakika huwezi kuishi kabisa kama hamna namna unavyoweza kupata maji. Ndiyo, maisha yako yanaweza kuendelea. Umeme ni muhimu na kwa hakika una uhitaji. Pengine mambo mengi yanaweza yasiweze kufanikiwa kama umeme haupo, lakini bado maisha yataendelea. Lakini napokuja katika suala la maji, ni kukuambia kama vile maisha yakome yasiendelee kuwapo. Divine direction ni jambo unalolihitaji, sio kama kitu cha ziada, bali kitu cha msingi, cha hitaji la msingi kabisa katika maisha ya mwanadamu. Nitanena nawe sehemu mbili ya ujumbe huu. Sehemu ya kwanza, kwa nini unahitaji kuelekezwa, mwelekeo, unahitaji kuongozwa na Mungu. Mambo matatu nitanena hapo. Na sehemu ya pili nitakayonena kwa kina chake ni jinsi gani unapata mwelekeo wa kiungu. Sorry, nitanena sehemu tatu ya ujumbe huu. Sehemu ya kwanza, kwa nini unahitaji kuelekezwa kwa mwelekeo wa kiungu, na sehemu ya pili, unatambuaje kwamba Mungu anakuelekeza hapa au anakuongoza, na sehemu ya tatu, unapokeaje mwongozo au kuongozwa na Mungu. Nami nina hakika kabisa katika majira haya tunayoelekea kilele kabisa, siku chache zimesalia za kumaliza mwezi huu wa Desemba, unahitaji kuongozwa na Mungu. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5 na wa 6 ni msingi wa kile tunachokinena. Ananena nini? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Hii ni hekima ya mwenye hekima katika Mithali. Mtumaini Bwana, mtumaini Mungu. Na unapomtumaini, mtumaini kwa moyo wako wote. Mtumaini si nusu nusu, si kwa ujanja ujanja. Mtumaini kwa moyo wako wote. Na wakati ukimtumaini, usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, mstari wa 6, mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako, naye atayanyoosha mapito yako, naye atayanyoosha mapito yako. Mungu huyu ambaye unapomtumaini anayanyoosha mapito yako. Hiki ndicho ninachokiita divine direction. Anaongoza njia zako, anaongoza njia zako ili usiingie katika nyumba ile ambayo utapewa sumu ufe. Anaongoza njia zako na mapito yako ili kitanda kile kitakachoondoa hatima ya maisha yako yote usikilalie. Anaongoza maisha yako ili usifanye maamuzi ya kuingia katika ndoa ile ambayo kwa hakika hukuwa umetazamiwa kuingia. Anaongoza hatua za miguu yako ili usipokee kazi itakayokuwa mtego na kesho igeuke kuwa gereza kwa maisha yako. Anaongoza hatua za miguu yako ili ufike mahala vizazi vijavyo vikutazame viseme, nataka kuwa kama baba huyu, nataka kuwa kama mama huyu, nataka nienende katika njia zake, natamani nipokee ushuhuda wake. Kwa nini unahitaji kuongozwa na Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu dunia, maisha usoni pa nchi yamejawa na kila namna ya uchaguzi, yamejawa na kila namna ya maamuzi, yamejawa na kila namna ya mambo yanayokupasa kuyafanyia maamuzi kila siku, kila wakati. Na hivyo hata kule kuingia katika ufalme wa Mungu inakupasa kuwa umefanya uamuzi. Na unapokuwa umeingia katika ufalme wa Mungu, kubaki ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu siku zote za maisha yako, unahitaji uamuzi wa kila siku. Hapa ndipo unapokutana na maisha ya watu ambao kama kwa bahati nasibu walikutana na nuru ya Mungu, lakini leo ukiwakuta tena wamejawa na giza, wamepoteza mwelekeo. Ni watu ambao haya ya uso imefunika nyuso zao, hawawezi kutazama macho ya watakatifu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu waliwahi kufanya uamuzi ulio sahihi, lakini uamuzi ulio sahihi haikuwa swala lililoendelevu kwa wao kuongozwa na Mungu. Yesu akasema mwanadamu hatoishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Litokalo, litokalo manake lilitoka hapo kwanza, linatoka leo na litaendelea kutoka. Hii inakupa wewe hakikisho la moja kwa moja ya kwamba kama Mungu hakuongozi, unaweza kuwa na mawazo yaliyokuwa mazuri jana na leo hii ukawa umepotoka kabisa, umegeuka kuwa mtu mwingine ambaye hakuwa vile jana. Jambo la pili, kwa nini unahitaji kuongozwa na Mungu? Ni kwa sababu kuongozwa na Mungu ni sehemu ya muhimu kama sehemu ya yale tunayoyaita ni kuziendea njia za maisha zilizoamriwa na Mungu mwenyewe. Kuna njia za maisha, the ways of life, ambazo katika hizo mwanadamu ataishi akayapate mema. Hizi unaweza kuzisoma kwa uzuri kabisa katika Zaburi sura ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi katika baraza, hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa sura nyingine, kuna watu ambao haikupasi kuambatana nao katika maisha. Hii ni lazima uongozwe na Mungu. Kuna watu ambao haikupasi ukute kwamba mashauri yao ndio unayoyasimamia, na kuna watu ambao haupasi kuketi katika baraza yao. Inapaswa utengwe nao, inapaswa uwe si sehemu yao. Yapasa uongozwe na Mungu ili kufika mahala ambapo utakuwa umetengwa na watu wa namna ile. Jambo la tatu, kwa nini unahitaji kuongozwa na Mungu? Ni kwa sababu maisha huweza kuwa ni kitu kinachotosha kumchanganya kila mtu au mtu yeyote wakati wowote. Dunia leo hii iko na historia ya watu walio wengi. Wengine walikuwa watu maarufu sana, wakaishia kuwa gerezani.
Wengine walikuwa matajiri sana, wakaishia kuwa ombaomba wasiokuwa na hata mahala pa kulala. Wengine walikuwa ni watu walioheshimiwa sana, wakageuka kuwa kitu cha kubezwa na kila mmoja. Na kuna nyakati ambazo maisha yanapoweza kuwa yanamchanganya mtu mmoja mmoja, yani individual, ni kuna nyakati ambazo maisha huweza kuwachanganya jamii ya watu wote, familia yote, au taifa lote, au hata bara na ulimwengu, kama ambavyo tumeshuhudia mwaka huu watu walivyochanganywa na tukio la kirusi mmoja ambaye amekuwa amegonganisha vichwa vya watu, hata watu wakakosa usemi mmoja. Mpaka leo hii tunapoongea, wakati tayari kuna chanjo zikiwa zinatolewa, watu wakiamini kwamba hizi ndizo chanjo zitakuwa jawabu. Wenyewe wanaokaa na taaluma ya kihistoria ya chanjo wanasema kila kitu kinachoendelea sasa ni feki. Kwa nini? Kwa sababu hakujawahi kutokea chanjo ambayo itakuwa chini ya miaka 5. Kwa hivyo bado kama mnataka chanjo iliyo ya hakika, ukiondoa maneno ya watu wengine, bado mna miaka 5 ijayo. Na hao wengine wanasema hii chanjo imepatikana. Hapa ni dunia inagongana maneno na vichwa. Ukisha kujua kwamba maisha huweza kuwachanganya watu, wewe unahitaji kuongozwa na Mungu, kwa kuwa ndio yake ni ndio na sio yake ni sio. Ni yeye awezaye kuigeuza sio ya wanadamu ikawa ndio, na yeye anaweza kugeuza ndio ya wanadamu ikawa sio. Ukiongozwa na yeye utakaa salama. Naweka msisitizo katika hii. Maisha huweza kumchanganya mtu mmoja mmoja, huweza kuichanganya na kuivuruga familia, huweza kuchanganya jamii ya watu, taifa. Maisha huweza kuwa sababu ya mawimbi ya mvurugano ambao haukomi, lakini ana heri mtu yule ambaye Mungu ndiye kimbilio lake, naye anaongozwa na Mungu, anaongozwa na Mungu. Sehemu ya pili ya ujumbe huu, kwa nini unahitaji, unatambuaje mapenzi ya Mungu? Unatambuaje? How do you recognize divine direction? Unatambuaje mwelekeo ambao Mungu ndiko anakokuelekeza, kwamba hapa kwa mwelekeo huu ndiko Mungu anakonielekeza, ikiwa ni katika ndoa, ikiwa ni katika kazi, ikiwa ni katika elimu, ikiwa ni katika mji wa kuishi, nyumba au makao ya kuishi, jamii ya watu, mahala pa kuabudu na vitu vya namna ile. Unatambuaje kwamba hapa Mungu ananielekeza, kwamba hapa ndipo Mungu amenileta? Maswali makubwa matatu ya muhimu ya kujiuliza. Lile ambalo unataka kulitenda, jiulize, je, linatafuta mema ya wengine au ni mema yako kwa ubinafsi wako mwenyewe? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 24. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Kwa nini unataka kuhama kanisa hili? Je, ni kwa sababu faida uliyokuwa unaitafuta hukuipata? Na unapotaka kuhama, je, ni kwa sababu ya kutetea faida na maslahi yako? Jua kwamba Mungu hakuongozi katika hilo. Ni kwa nini unataka unapotenda hili wale wote wakasirike, unapotuma ujumbe huu wote wachanganyikiwe? Jua kwamba yale unayoyatenda kama hayaleti faida kwa wengine, wewe huongozwi na Mungu. Hufanyi maamuzi kwa sababu hawa wamekukasirisha, ndiyo unafanya maamuzi yako. Fanya maamuzi kwa sababu Mungu anakuongoza.
Na Mungu anapokuongoza inakuwa faida kwa wote, faida kwa hawa unaowaendea, faida kwa hawa unaotoka kwao. Je, hili unalotaka kulitenda linaleta usalama, faida kwa maisha ya wengine? Mpendwa msikilizaji, yanipasa kunena hili kwamba tumefika nyakati katika kizazi cha wanadamu tangu karne hii ya 19 imeshuhudia hivyo. Wanadamu huweza kuyaunda majanga ili majanga yanapotokea wao wawe sehemu ya suluhisho, lakini ndiyo faida yao inakopatikana. La, kama si hivyo, basi ni watu ambao huacha majanga yatokee, hawayaundi wao, lakini wangeweza kuzuia, wanaacha yatokee ili kusudi tu waanze kufanikiwa wakati janga hilo litawapata wanadamu. Kama mafanikio yako yanakuja wakati wengine wamelia, wakati damu ya wengine imemwagika, umeweka msingi wako juu ya mchanga, na mawimbi na dhoruba vitapiga, na maisha yako yatafagiliwa na kumbukumbu yake isionekane tena. Unahitaji kuongozwa na yeye ili msingi wa yote unayoyatenda yawe faida kwa maisha na kizazi cha wanadamu. Jambo la pili, unajuaje kwamba hapa Mungu anakuelekeza? Ni pale ambapo yale yote unayoyatenda yataleta utukufu kwa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ile ile ya 10 mstari wa 31, mara hii basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Hata kula na kunywa, hata kule kuwa na hiyo sherehe yako, hata kule kuwa na mambo yale yanayoonekana kuwa ya kijamii, jiulize, yanamtukuza Mungu? Kama hayo hayamtukuzi Mungu, jua kwamba Mungu hakukupeleka hapo. Mungu hakukupeleka hapo. Bila kujali kwamba nani watakupongeza kuwa pamoja nao, bila kujali nani atajisikia vizuri anapokuona. Kama yale unayoyatenda, ikiwa hata kufikia mahala pakula na kunywa imeorodheshwa kuwa hakikisha yote unayoyatenda unayatenda yawe sababu ya kumtukuza Mungu. Kama jambo unalolitenda halimtukuzi Mungu, Mungu hakukuongoza hapo. Ni njia iliyo nyepesi kabisa ya mtu kutambua jinsi gani Mungu anaweza kuwa anakuongoza. Tatu, unajuaje kuwa Mungu anakuongoza katika jambo unalolitenda? Ni pale ambapo yale unayotaka kuyatenda ni lazima yawe yana msingi wa kuwafanya wengine waje kumjua Mungu, waje kwa Yesu, waambatane nawe katika kumwabudu Mungu, wamtafute Mungu. Andiko lile lile mstari wa 33, Biblia inasema vile vile kama mimi ni wapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi, wapate kuokolewa. Wapate kuokolewa. Yale unayoyatenda yanawafanya watu kunena mabaya, yanafanya Kristo atukanwe au watu wampende Yesu. Yale unayoyatenda, yale unayotaka kuyaanzisha, yanafanya watu watengwe mbali na Mungu, au yanafanya watu watafute huyu Mungu ambaye wewe unamwabudu. Hii ni ishara tosha ya kwamba yale unayoyatenda Mungu anakuongoza au la. Unahitaji kuongozwa na Mungu. Mwaka ndivyo unavyoondoka na mwaka mwingine ndivyo unavyoenda kuanza. Mwaka huu unabeba namba moja, na namba moja na nena katika sauti ya kiunabii katika majira haya kutokea madhabahuni, inamhusu Mungu mwenyewe. Ndiyo maana akaitwa Alfa. Neno Alfa inatokana na neno Alef.
Alef katika Kiebrania linamaanisha namba moja. Yeye anapokuwa namba moja, mengine yote yakijengwa nje na msingi wa kwako kwake yeye yatabomoka. Hii inakwambia ukijenga maisha yako katika msingi wa kwako kwake yeye, yoyote mengine yanayotikisa yakija hayawezi kukutikisa. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wake ni ufalme usiojua kutikiswa. Ni namba moja. Hivi ndivyo unavyohitaji kutambua ya kwamba ukiweka msingi katika yeye, ndani ya mwaka ujao kutikisa kutakuja, lakini wewe utakaa salama. Mungu ataamuru yale yote ambayo yeye ndivyo alivyo, ni Alfa. Ataachilia neema ya kwako kwa Omega. Mwaka 2021 usikumeze, bali ukahesabu majira ya shuhuda yenye kumtukuza Mungu. Unapokeaje kuongozwa na Mungu? How do you receive divine direction? Unapokeaje kuongozwa na Mungu? Jambo la kwanza, mfanye Mungu kuwa ni kipaumbele katika maisha yako. Make God your priority. Mathayo 6:33, Yesu anasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hii ndiyo taabu ya mwanadamu aliye chini ya mbingu. Amekuwa akijitaabisha tangu Januari mpaka Desemba, mwezi kwa mwezi, juma kwa juma, siku kwa siku, saa kwa saa. Wengine huchukua kazi mbili mbili, wengine kazi tatu tatu, wengine wanajaribu kazi mbili mbili na huku wakiwa na vimiradi vya haya na yale. Na katika kila saa unapomwambia habari ya Mungu anasema niko bize katika kiwango ambacho kwa kweli muda sina, tuombeeni tu. Na unashangaa miaka nenda miaka rudi, wewe ni wewe yule yule, hakuna ulichobadilisha. Mungu anasema utafute kwanza ufalme wake na haki yake, yale mengine yote utapewa na ziada. Maana yake yatakuja with access, yatakuja excessively, yatakuja yakiwa na ziada yake. Utele wa Mungu anapotaka kuuachilia, hauachilii katika namna ya kuzuilia. Biblia inasema anatoa kwa ukarimu. Unataka watoto utapewa na wakuzidi. Unataka afya utapewa na ya akiba. Unataka maisha marefu utapewa kushiba siku. Aliyeshiba siku hazimalizi. Unataka nini? Ananena utafute ufalme wake na haki yake, na yale mengine yote utapewa na ziada ibaki. Ufanye ufalme wa Mungu kuwa kipaumbele chako. Sio jambo la ziada kama fursa itapatikana, kama nafasi itapatikana. Huwa hakuna nafasi kama hakuna kuitengeneza nafasi. Tazama maisha ya wote walioamua kuyasahau maisha yao mikononi mwa Mungu. Watu hawa huwa hawajui kuhesabu miaka ya hasara. Wanaweza kuonekana kama walikuwa mavumbini sasa, lakini ngoja shuhuda za Mungu wao zitakapodhihirika kuja, daima utatambua kwamba hawakuwa wamepoteza. Yesu ndivyo alivyosema, yeye anayepoteza uhai wake kwa ajili yangu ataupata, na yule anayeuzuia uhai wake kwa ajili yangu huyo ataupoteza. Mpe Mungu nafasi, mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako. Jambo la pili, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Tazama wale unaoambatana nao, unaojiassociate nao katika maisha. Chagua rafiki zako kwa uangalifu na umakini mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu mara zote wale wanaokuzunguka ni unabii wa siku zako za usoni, zitakuja kujaje, zitakuja zikiwa na sura ya namna gani. Andiko lile la Mithali tulilolisoma la kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 tulisoma hapo kwanza. Ukitazama mstari wa 31 na wa 32, Biblia inasema usimhusudu mtu mwenye jeuri, wala usiichague mojawapo ya njia zake. Mtu mwenye jeuri hapa ni mtu aliyepotoka moyo, maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri ya Mungu, siri ya Bwana iko pamoja na wanyoofu. Unataka kupewa siri za Mungu? Epuka watu baradhuli, watu waliopotoka mioyo, watu wenye hila, watu wanaopanga njama za mabaya ili kupata mafanikio. Mungu anasema hao ni watu ambao katika saa ya anguko lao inapokuja wataanguka ghafla, wala hawatapona tena. Wataanguka ghafla, watavunjika shingo, nao hawatapata dawa ya kuwaponya tena. Lakini wewe unayetaka kuongozwa na Mungu, anasema siri yake itaenda na wewe kwa kutengwa na watu wasiofaa. Mpendwa msikilizaji, maisha ya mtu huvuviwa kwa ubaya au kwa uzuri, kutegemea na aina ya watu wanaokuzunguka. Kama watu wezi, watu makahaba, watu waongo, watu wasio na kichwa cha Mungu, ndio watu wanaoyazunguka maisha yako. Uwe na hakika ujira wao, uvuvio wao na mwelekeo wa maisha yao ndio mwelekeo wako. Na ikiwa umezungukwa na watu wenye kichwa cha Mungu, watu ambao kweli ndio wanayoipenda na kila mashauri ya moyo uliopotoka, watu hawa wametengwa mbali nayo, wewe uko tayari kabisa kushirikishwa siri za Mungu. Tatu, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Tafuta mashauri yale ya kiungu. Tafuta, na natumia neno mashauri, lakini namaanisha nenda upate ushauri wa kiroho kwa watu walio na kina cha mambo ya rohoni. Usijiendee wewe mwenyewe mwenyewe. Mithali 1 mstari wa 5, mwenye hekima asikiae asikia hekima na kuongeza ufahamu. Mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Unao ufahamu, unaenda kuyatafuta mashauri yenye majawabu, mashauri, unatafuta mambo ambayo yana njia, yana milango itakayofanya ufahamu wako ulete matunda. Usiende mwenyewe mwenyewe, fungamana na watu watakaokupa mashauri yenye kufungua milango katika ufahamu wa yale unayoyabeba. Nne, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Weka moyoni mwako tafakari za kina na uchambuzi wa kina. Yaani hapa namaanisha you need to think through and analyze everything, kila kitu kupitia neno la Mungu, kupitia neno la Mungu. Yaani hapa namaanisha kwamba unatafakari yale unayoyatafakari na unayawekea vigezo kwa kuweka uzingativu kwamba Mungu anasema nini katika haya. Mpendwa msikilizaji, dunia tunayoishi nayo sasa ina mchanganyiko wa mambo mengi yasiyofaa. Dunia iliyoweka mitego mingi ili watu waweze kusaluti kwa shetani bila ya wao wenyewe kutambua, ili watu wajikute wanatamani mapato ya udhalimu huku wakiwa na kila namna ya maelekezo yanayowahalalishia hayo. Maisha yanayoona furaha kuporomosha maisha ya wengine ili wao wainuke.
Maisha yanayofika mahala ambapo kuwawekea wengine vikwazo ili wengine waanguke wakidhani wao watainuka kwa anguko la wengine ni kitu cha kawaida. Unahitaji kuongozwa na Mungu, na ili uongozwe na yeye vema, yatazame mambo yote kwa mtazamo wa kina wenye kuanalyze, kuchambua mambo kwa neno la Mungu. Hii ndiyo ikulete mpaka mahala pa wale wote mlio na kiu ya kweli ya kumtafuta Mungu, lakini mmeishia kutendwa madhara mahala palipodhaniwa Mungu anapatikana. Ndivyo ambavyo dunia tuliyo nayo imejawa na machungu ya namna hiyo. Tazama saa hii dunia iko na maskando mengi yanayohusisha kile ambacho kingetazamiwa kwamba ni watumishi wa Mungu au watu wa Mungu waliotenda madhara kutoka katika kila nyanja za yale ambayo watu wenye kiu ya kumtafuta Mungu wanaenda wamtafute Mungu mahala ambapo alitazamiwa atapatikana, ndiko madhara, majeraha, machungu makubwa yalikowapata. Na sasa hapa tunasema nini? Je, watu waache kabisa kwenda kumtafuta Mungu? Au je, sasa ndio watu watafute msaada kwa shetani? La hasha. Wakati kunapotokea haya yote, neno la Mungu halijabadilika, sauti yake haijabadilika. Na ndivyo ilivyo kwamba watumishi wa kweli wa Mungu bado tungalipo. Na hii inakuambia nini? Yale yote ambayo unayasikia, yale yote unayoyapokea, kama hayako katika mlinganisho wa kina cha sauti ya neno la Mungu, yatupilie mbali, yatupilie mbali. Hivi ndivyo unavyoweza kupokea kuongozwa na Mungu. Tano, omba, muulize Mungu akuelekeze, akupe mwelekeo katika njia yako. Unapokeaje kuongozwa na Mungu? Ni kwa kumwomba Mungu, niongoze katika njia na mapito yangu, niongoze katika njia yangu. Mungu, nataka kuingia katika maisha mapya haya ya ndoa. Je, ni wewe unayenipeleka kwa mume huyu? Je, ni wewe unayenipatia mke huyu? Muulize Mungu sincerely na umaanishe kuwa na utulivu. Mungu atakupa mwelekeo. Mungu anapompa mtu mwelekeo, huweza kufika nyakati ambazo huisikii sauti yake, lakini ataruhusu matukio yatakayoashiria kwamba njia hii Mungu hakukuleta hapo. Ndiyo. Muulize Mungu, je, Mungu, huu mradi ni wewe unayenipatia au ni tamaa za moyo wangu au naingia kwenye mtego wa adui? Mungu, kazi hii nipokee, nichukue kazi hii au la? Huyu binti alikuwa akiniuliza kwamba nimepewa kazi na nimefanya kazi njema. Huyu mkurugenzi wa makampuni ambayo nafanyia kazi ameona anipe nafasi, amenunua hii kampuni ya sigara Tanzania na amenipa hii nafasi niende nikawe manager, na amenipa marupurupu yamekaa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo mimi sihusiki na yoyote anayehusu uuzaji, lakini mimi nitakaa kwenye administration. Baba, nimekuja kabla sijasema ndio katika nafasi ile, naomba useme neno nifanyeje. Na swali langu lilikuwa jepesi kwamba kampuni yote kile inachokifanya inamtukuza Mungu au la. Lakini pili, ni jambo lililo wazi, nenda kwenye statistics zilizo wazi kwamba hii ni kampuni inayoingiza pesa, lakini madhara inayoyaleta katika jamii ya watu kwa sababu ya matumizi ya tumbaku ni makubwa. Kwa hivyo pesa zitaingia kama ni za kodi serikalini, kama ni za faida kwa makampuni, kama ni za faida kwa ajira ya watu.
Lakini afya zinaharibiwa na ni mamilioni ya pesa tena yataondoka yakanunue vifaa tiba, yakanunue na dawa na yaendelee kuwatibu watu ambao madhara mmewapa ninyi. Je, hii inamtukuza Mungu? Akasema, nimekuelewa baba, hii kazi sitaigusa. Nikasema hii ndiyo sauti ya Mungu inenavyo kwako. Na nena nini hapa? Wakati wowote unapomwomba Mungu aongoze hatua za miguu yako, ataongoza hatua za miguu yako, naye hataongoza mahala ambapo utaingia matatani au utaingia katika project yenye kuleta madhara katika maisha ya watu. Mara nyingine natazama hata ulimwengu wa wale wanaocheza kamari na kuchezesha kamari. Ndiyo, najua wako na vibali halali kabisa, lakini tazama aina ya watu wanaopoteza nyumba zao. Ndiyo, ni watu wazima, lakini huyu mtu yuko addicted na gambling, anauza nyumba, anauza mashamba, vyote anapeleka kwenye kucheza kamari, na tangu ameanza kucheza kamari, naelewa watu kadha ambao maisha yao yameharibiwa kabisa kwa sababu tu ya kamari. Mungu aliyesema atabariki kazi ya mikono yako alijua kwamba lengo lake ni kuondoka mahala pa mapato ya mtu anayeweza kudhani leo analala akiwa hana kitu na kesho atacheza mchezo wa kamari apate chochote. Mungu hakuongozi huko, hakuongozi huko. Jambo la sita, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Jenga kwa kujenga imani yenye kumtumaini Mungu. Jenga imani yenye kumtumaini Mungu. Hii ni kwa sababu katika baadhi ya nyakati Mungu anaweza kuwa anakuongoza katika njia inayotatanisha fahamu zako, ikahitaji imani iliyothabiti kujua kwamba hii ni mapenzi ya Mungu kwa mimi kuyaendea, kuyaishi, kujidhabihu, kujitoa kwa njia hii. Yusufu aliwaambia ndugu zake ya kwamba ninyi kweli mlikusudia yawe mabaya, lakini Mungu aliyatumia mabaya yenu kwa kusudi la kuyatenda mema, kunipatia mimi mema na kuokoa taifa kubwa kama hivi leo hii. Ni imani ya Yusufu iliyoona yale ambayo hayaonekani kwa damu na nyama, kwamba hawa wamefanya mabaya, Mungu akayatumia mabaya yale kuyaleta mema kwa ajili ya walio wengi. Saba, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Weka kuthibitika ndani yako kwa hali ya kuwa na mawazo yaliyo safi kila wakati, kila siku. These are pure and godly thoughts. Unakuwa na mawazo yaliyo safi, mawazo ya kicho cha Mungu wakati wote. Ukijaza moyo wako na mawazo yako na mawazo machafu, unatafakari yasiyofaa, unatafuta na kutazama pornography, picha za uchafu, unakaa na mawazo yasiyofaa na miziki isiyofaa ndio inayojaza moyo wako. Uwe na hakika kwamba utakuwa umefanya uamuzi wa kutengwa mbali na kuongozwa na Mungu. Lakini mara ambapo mawazo yako ni safi na ya kicho cha Mungu, ndani yako umejaza taswira za kicho cha Mungu, ndani yako umejaza mziki na ibada, ndani yako umejawa na yale yote yatakayomletea Mungu utukufu na kuwa baraka usoni pa nchi. Mwelekeo wa sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu yako karibu nawe kabisa. Jambo la nane, unafanyeje ili kuongozwa, kupokea kuongozwa na Mungu? Mfurahie Bwana, mfurahie Mungu, mfurahie Mungu. Napenda andiko la Zaburi sura ile ya 37, mahala ambapo maandiko yananena, nawe utajifurahisha kwa Bwana Mungu wako, naye atakujalia, atakupa haja ya moyo wako. Zaburi 37 mstari wa 4. Utajifurahisha, you delight in the Lord, Unamfurahia Mungu. Ondoka mahala pakuwa na manunguniko. Ondoka mahala pakuwa na uchungu. Kuna wale wote ambao huwa wanapenda kuwa na maneno ambayo kwa hakika si ya kumtukuza Mungu. Mungu, nimefanya haya na haya, mbona nimekutwa na haya? Mungu, nimejaribu hiki na hiki, mbona sijaona hiki? Wamesema nifunge, nimefunga siku 3, sijaona hiki. Nimefunga siku 7, sijaona hiki. Mungu, kwani wewe upo? Basi Mungu, kama mwaka huu sijaona majawabu, nisipoona mume, basi mimi nitaenda kwa shetani. Mungu, kama mimi sijapata kazi mwaka huu, basi nitakalofanya Mungu mwenyewe utashangaa. Nikasikia binti huyu akisema hili kwamba mwaka huu, ilikuwa ni miaka kadhaa tulikuwa tunaishi nyumba moja na huyo binti kama wapangaji kwenye nyumba hiyo, na huyu binti akasema kwamba mimi nimechoka kumngoja Mungu. Ndiyo, alikuwa ameolewa vizuri, ndoa ya kanisani, wamekuwa na watoto wawili, na mwisho wa siku mume akaondoka, akachukuliwa na manabii fulani wa kipepo. Huyu nabii ameweka wanaume waume za watu nyumbani kwake, wanachukua mishahara kazini, wanaleta hapo, wanapika, wanakula, maisha yao wako hapo, wakidai kwamba wamerudi kwenye kanisa la Matendo ya Mitume, wanafanya vyote shirika, lakini mishahara wanakabidhi kwake na kila kitu, huku wakiwa wametelekeza familia zao. Huyo mume akapotea kwa muda wa miaka mingi, mwisho kaacha na kanisa hilo na amepoteza kila kitu. Huyu mama amekaa miaka kadha, na sasa anasema mwaka huu ni mwaka wa mwisho kwangu mimi. Mungu asiponijibu akanipa mume, basi nitakalolifanya msinishangae. Nikamwambia mama, moja ya mambo ambayo ya kupasa kutambua ni kwamba Mungu huwa hatishiwi na jambo lolote. Wako mabilioni ya watu ambao wanapiga magoti wakimtukuza na kumwabudu. Kumbuka ni Mungu huyu aliyeiteketeza dunia ile ya kwanza iliyokuwa kabla ya nyakati za Nuhu. Watu wote waliokuwa nyakati hizo waliangamia, wakafa, wakaisha, na bado kwake yeye hana hasara. Ndiye aliyeteketeza miji miwili yote, Sodoma na Gomora, aliipiga moto na kiberiti. Na bado ni Mungu aliyemtoshelevu, Mungu asiyepungukiwa, jina lake ni El Shaddai. Kwa hivyo kama huoni furaha kuambatana naye, kumfurahia na kufungamana naye, ujue ni kwa hasara yako mwenyewe. Ndicho kilichotokea mwaka ule. Alibeba mimba na kijana mwingine mdogo, na maisha yake hayajaona kurikava mpaka leo hii. Maisha yake yako na mabonde na milima. Ufunguo wake uliotatizwa hapa ni mtu ambaye unaishi ukimvumilia Mungu baadaye ya kumfurahia Mungu. Msherehekee Mungu. Delight yourself in the Lord. Mfurahie Mungu. Ona privileges, ona sababu za shangwe za kwa nini udumu kuambatana naye. Na mwisho, unapokeaje kuongozwa na Mungu? Ni pale ambapo utaendelea kufanya maamuzi yaliyo sahihi na kukataa kufanya maamuzi yoyote yaliyo kinyume cha neno lake lililoandikwa, the written word of God. Unakataa kufanya maamuzi yaliyo kinyume cha neno lililoandikwa. Akisema usiibe, wewe ukiiba umesimama kinyume naye, umekataa kuongozwa naye. Akisema usimshuhudie jirani yako uongo, na wewe kinywa kisicho kweli ndicho unachokifurahia, umekataa kuongozwa na yeye. Akisema usizini, na wewe maisha ya kila chumba, kila kitanda ni maisha ambayo unaweza kuyadandia, umekataa kuongozwa na yeye.
Akisema umwabudu yeye peke yake na wala usiabudu miungu mingine yoyote, usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa yeye ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, anayewapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Na wewe ni aina ya mtu ambaye unaweza kufungamana na vyovyote vikawa Mungu kwako. Umekataa kuongozwa na yeye. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapa ndipo mahala palipo sahihi pa mwanzo wa wewe kuongozwa na yeye. Nikusihi ufungue moyo wako sasa. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukabidhi maisha yangu wewe. Tawala Yesu, roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha, kunitakasa, kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hivi punde nitaomba uvuli wa Roho wa Mungu uje juu yako ili uongozwe na wewe katika kilele hiki cha mwaka. Mwaka huu usikumalize, ukauone mwaka ule ulio mpya wa 2021, mwaka utakaomfanya Mungu aliye Alfa awe Alfa na awe Omega kwa maisha yako. Lakini kabla ya hapo, wewe unayeambatana nasi kupitia social media, washirikishe wengine. Ni Hebron Media kwa YouTube na kwa ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Tupigie au tutumie ujumbe kwa maelekezo ya namna ya kufika ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya asiporuhusiwa kuharibu. Maombezi au ushauri 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya Voda 0752 881 933, 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Airtel ya mwisho 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, ili Roho wa Mungu na aje juu yako. Baba, ndivyo ulivyonena, mtumaini Bwana katika njia zako zote, na katika mapito yako mtumainie yeye, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yatosha e Bwana yale ambayo masikio yetu yamesikia, macho yetu yameona usoni pa nchi, kwamba mwanadamu si lolote si chochote kama wewe usipomsaidia. Yale wewe usiyoyaganga mwanadamu hawezi kuyaponya. Yale wewe usiyoyajenga mwanadamu hawezi kuyainua. Yale wewe usiyoyalinda mwanadamu hawezi kuyahakikishia usalama. Yale wewe usiyoyafanyia njia mwanadamu yuko katika safari ya jangwa na usiku wa giza. Nakusihi e Bwana kwa neema na rehema yako, nakusihi e Bwana, mwaka huu unapofikia kilele chake, acha usiku ule wa machozi, usiku ule wa huzuni na ukome na ukatishwe. Sasa e Mungu mwenye enzi, iamuru asubuhi yake ijayo na furaha. Iamuru asubuhi ijayo na furaha, hata ikawe ya kwamba Roho wako wa milele, yeye anayejua mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako, kwa neno lako wayaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho.
Mpe kuwa wa faida katika vizazi vya wanadamu, mpe kuwa na ushuhuda wenye kukutukuza wewe, mpe kuona matokeo ya roho za watu walio wengi wakifanya mafungamano na jina lako lililoko. Mpe kuwa na uwezo wa kuamua na kuchagua kwa hekima, kwa busara, kwa usahihi katika njia ya yote unayomuongoza kwayo. Mpe kutengwa na wale wote wasiofaa, mpe kutengwa na njia ya wote wasiofaa, mpe kutengwa na baraza ya wasio haki. Weka ndani yake sauti yenye kumwongoza, yenye kumsaidia, akaondolewe mahala pa majanga, akaondolewe mahala pa mtego, akaondolewe mahala pa mji asiyopaswa kuwako, mahala pa nyumba asiyopaswa kuingia, mahala pa kazi asiyopaswa kujihusisha nayo. Ukampande wewe mahala pa mema yako, na awe kama mtende ambao utadumu kustawi hata nyakati za hari zijapo, akizaa matunda yake kwa wakati wake, na awe kama mwerezi wa Lebanon ambao kuongezeka kwa miaka yake ndivyo kuongezeka kwa nguvu zake kutakavyokuwa. Tenda haya juu yake, e Bwana, tenda haya juu yake kwa Roho wako, nawe ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote. Ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako hadi wakati mwingine. Shalom.